James Mdee. Mheshimiwa Mhandisi Mwanaisha Ng'azi Ulenge ajiandae.
Mheshimiwa Spika, kwanza napenda kuchukua nafasi hii kukushukuru kwa kunipa nafasi hii ya kutoa mchango wangu. Mheshimiwa Spika, mimi ni mjumbe wa kamati yako ya bajeti. Tumeupitia mswada ulio mbele yetu kadri ya uwezo wetu. Hata hivyo, nina maoni katika maeneo machache. Mheshimiwa Spika, nchi yetu inatumia zaidi ya asilimia 70 ya fedha za bajeti katika masuala manunuzi na ugavi. Kusema kweli, hiki ni kiwango kikubwa sana cha fedha. Kwa mantiki hiyo basi, sisi waheshimiwa wabunge tunao wajibu wa kutunga sheria iliyo madhubuti ili tuweze kudhibiti vitendo mbalimbali vya rushwa na ukosefu wa maadili. Mheshimiwa Spika, suala la kuwa na sheria nzuri ni jambo moja, na suala la kuwa na sheria inayotekelezeka ni jambo jingine. Ili tuweze kuisimamia sheria hii ipasavyo, ninapendekeza serikali ifanye mambo manne. La kwanza, serikali inapaswa kuteua watendaji walio makini, wenye weledi, wenye ujuzi wa kusimamia na kuongoza sekta wanazozisimamia. Vile vile tunahitaji kuwa na watendaji na viongozi wenye hekima, wenye busara, wenye ujasiri wa kufanya maamuzi magumu. Kwa nini nasema haya? Nasema haya kwa sababu uko utamaduni ambao tumeuzoea ambao sio mzuri sisi wa Tanzania. Anapotokea mtendaji au kiongozi akapitisha mradi kwa haraka, anatuhumiwa rushwa. Anaposhindwa kutekeleza kwa wakati, pia tunamtuhumu rushwa. Sasa usipokuwa makini, unashindwa kujua ufanye lipi kati ya haya mawili, ucheleweshe ili usituhumiwe rushwa, au utekeleze kwa haraka utuhumiwe rushwa. Sasa kwa maoni yangu, tunahitaji watu walio makini na ujasiri ili wafanye maamuzi yenye maslahi makubwa na taifa letu. Jambo la pili, nimezungumzia suala la kuwa na watendaji wenye weledi. Napendekeza tuwapeleke watendaji, viongozi wanaoongoza mashirika hasa ya kibiashara, tuwapeleke nchi za nje wakajifunze uongozi, wakajifunze utamaduni wa kusimamia na kuendesha mashirika haya kibiashara. Nalisema hili kwa sababu mwaka 1978 aliyekuwa rais wa China wakati ule marehemu Deng Xiaoping aliwapeleka vijana wa Kichina Marekani wapatao 100,000. Matokeo yake leo tunayaona. China leo wana makampuni yenye uwezo mkubwa sana, wana mashirika ya serikali yenye uwezo mkubwa sana, na wakati mwingine kampuni hizi za ujenzi tunazoziona zinakuja katika nchi yetu kutekeleza tenda mbalimbali. Haya ni makampuni ya serikali. Ninatamani na nchi yangu ifikie huko.
Jambo la tatu, ninaishauri serikali ianzishe mfuko maalum wa wawekezaji na wazalishaji wa ndani. Hivi sasa tuna mifuko midogo midogo ipatayo 30 serikalini, ambayo ukiulizwa utaambiwa yote inatoa misaada na fedha kwa ajili ya wawekezaji na wajasiriamali wadogo wadogo. Kwa maoni yangu, nafikiri hali ya kusimamia miradi kama hii mingi kiasi hiki, usimamizi wake unakuwa mgumu sana. Kwa hiyo napendekeza serikali iunganishe mifuko hii yote midogo midogo ili tuwe na mfuko mmoja imara wenye uwezo wa kutoa misaada na fedha kwa wawekezaji wa Tanzania na vijana ambao wana mawazo mazuri ya kibiashara ili watekeleze miradi hiyo. Jambo la nne, Mheshimiwa Spika, na washauri wawekezaji wa ndani waungane ili tuwe na kampuni moja yenye nguvu. Kwa nini nasema hili? Ukiangalia makampuni yanayokuja kuwekeza katika nchi yetu, wana uwezo mkubwa sana wa mtaji, wana uwezo mkubwa sana wa teknolojia, na kwa kusema kweli, wawekezaji wa ndani kama hawakuungana pamoja hawawezi kushindana na makampuni yenye uwezo mkubwa kiasi hichi. Na wakati mwingine makampuni haya yanapata msaada mkubwa sana kutoka serikali zao. Kwa hiyo njia pekee ni kuungana tu. Kama Waswahili wasemavyo, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Waheshimiwa wajumbe, tusipofanya hivyo tutaendelea tu kulalamika kwamba Watanzania wawekezaji wa ndani hawapewi msaada unaostahiki. Na baada ya mwaka mmoja, nina hakika Mheshimiwa Spika, tutarudi tena hapa kusema oh, sheria hii mpya ya manunuzi ina kasoro, ina udhaifu. Kumbe tatizo si sheria, tatizo ni weledi, tatizo ni maadili, tatizo ni utashi wa kusimamia yale tunayoyapanga. Ndio maana nasema Mheshimiwa Spika, kwa maoni yangu, sheria vizuri tunaipitisha, lakini tuende zaidi kuliko sheria hiyo. Vinginevyo tutaendelea tu kulalama kwamba sheria haitekelezwi vizuri. Baada ya kusema hayo, naomba kuunga mkono hoja. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana.